Dada yangu Yanga, dada yangu Yanga, kaka yangu Yanga, ila ni mdogo wangu tu mmoja niliyomwachia ziwa ndio mshabiki wa Simba.
Yeye imekuwaje akawa na shabiki wa Simba?
Kila mtu ana mapendezo yake. Unajua mtu akishafikia umri wa miaka 18 ana haki ya kuchagua mbivu na mbichi. Kwa hiyo kwa sisi hatuwezi tukamtenga, ni ndugu yetu, haina jinsi.
Leo unatarajia kitu gani katika usiku wa kilele cha Mwananchi?
Cha kwanza tumeamua kuja Wakongo wenyewe. Tumeamua kuja support Yanga, na Yanga ni timu kubwa Tanzania. Imeshinda makombe mengi na imeshiriki mabingwa mengi. Kwa hiyo Yanga ni timu kubwa na itafanya vizuri. Cha kwanza usajili. Usajili umefanyika, msajili mkubwa sana. Tumetumia pesa nyingi sana. Kwa hiyo mimi nina imani na Yanga na naipenda Yanga kwa vyovyote. Kwa heri, kwa shari, niko Yanga.
Yanga imefanya usajili mkubwa wa wachezaji zaidi ya 8 katika kikosi chao na bado wameacha wachezaji almost 16 wakifanya mabadiliko makubwa katika kikosi chao. Na msimu unakaribia kuanza, katika kipindi kifupi wamefanya mabadiliko makubwa, lakini kocha amekuja na siku mbili toka amekuja. Wewe unatarajia kuona Yanga ikiwa na makali msimu huu licha ya muunganiko huo?
Kwanza cha kwanza kwa usajili uliofanyika, yani cha kwanza yani tunachukua ubingwa msimu ujao. Tunachukua ubingwa, iko cha kwanza. Cha pili, mwasimu wetu tutampiga nje ndani.
Mchezaji gani au usajili gani ambao umekuvutia zaidi, mchezaji gani sasa ambao umekuvutia?
Kiufupi wachezaji wote wa timu ya Yanga wote wako vizuri. Wachezaji wote wa timu ya Yanga wako vizuri. Ila mimi ndani ya Yanga nina chaguo langu ambaye nina mchezaji namkubali kuliko wachezaji wote, japokuwa timu ya Yanga yote ni nzuri.
Nani unamkubali?
Faisal Toto.
Kitu gani unapenda kwa Faisal?
Yule mbubu, yule mjeuri. Yaani yule anajua, tuache ule utani. Faisal Toto anajua.
Mashabiki wa Yanga ambao wako nyumbani sasa hivi, waambie hali ilivyo na wape sababu kwa nini waahirishe kubaki nyumbani waje uwanjani sasa hivi.
Kwanza mshabiki wa Yanga yoyote anaipenda Yanga damu yuko uwanja wa Taifa. Aliyoko hapo nyumbani basi atakuwa labda na maradhi madogo makubwa, lakini mimi na imani washabiki kindakindaki wa Yanga tuko ndani ya uwanja wa Taifa.
Kwa pamoja sana leo.
Asante.